Akiwa kwenye show msanii Baraka Da Prince huko Mwanza amefunguka, hampendi Alikiba, hamkubali Alikiba wala hajawahi kumzimia msanii Alikiba hata siku moja. Na hii imekuja mara baada ya mashabiki waliokuwa katika show wakimtaka perform nyimbo ya Nisamehe aloimba na msanii Alikiba Ali K for real. Na hapo hapo ndipo ambapo Baraka Da Prince akaweza kubadilisha mudi na kuanza kutoa maneno ya kejeli kwa msanii Alikiba. Pia hii hapa ni kipande cha interview alichofanya na mwandishi wa habari kuhusiana na tukio zima lililotokea jijini Mwanza.
Sasa kama umefanya ngoma naye, unaweza ukaperform tu for mashabiki.
No comment.
No comment.
No comment.
Lakini pia mashabiki wameisikia kilicho, labda wanataka kujua kwani Baraka akasema Alikiba hivi.
Simpendi Alikiba mashabiki.
Now?
Simpendi Alikiba. Unataka niseme nini tena?
Yeah, kwa sababu
Simkubali Alikiba. Ndio maana sitataka kuimba nyimbo na yeye.
imeanza lini?
Bro, unataka nini tena? No comment.
Aya, hayo hapo ni ya Baraka. Kutoka nje ya mipaka ya Tanzania imetoka listi ya wasanii 10 wanaofanya vizuri zaidi katika mtandao wa YouTube. Mtandao wa Top Charts Africa umeweza kutoa listi ya wasanii 10 kutoka kusini mwa jangwa la Sahara wanaotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz kutoka Tanzania akiongoza listi hiyo akiwa na jumla ya watazamaji bilioni 1.9 katika kipindi cha mwezi mmoja. Namba 2 mpaka namba 9 inashikiliwa na wasanii wa Nigeria. Namba 10 akiweza kuingia Rayvanny Vanny Boy Mtumbadi Chui kutoka The Green City Mbeya akiwa na jumla ya watazamaji milioni 801. Yaani namba 2 mpaka namba 9 utakutana na kina Davido, utakutana na kina Wizkid, utakutana na kina Burna Boy, utakutana na kina P Square. Director, producer, sound engineer. Naomba nimalize na quote of the day. Wanakuambia ukiongea wakati una hasira ni sawa na mlevi anayehubiri. Ciao.